الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، على المبعوث متمما لمكارم الأخلاق، الذي لم يبعث لعانا ولا سبابا ولا شتاما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutumia sisi albasharia, ametutumia ummat Muhammad, akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kama rahma, bali akamtuma kwa basharia kwa ujumla, viumbe wote walioumbwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ladun Adam, kutoka baba yetu Adam mpaka wa mwisho, wametumiwa Mtume Muhammad kama rahma. Bali si binadamu peke yake, viumbe wote, wanyama, hata jamadat, mimea na ardhi, ametumwa Mtume Muhammad kuwa ni rahma na ni mkombozi kwa wao. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kueneza rahma, ambaye amekuja kueneza uadilifu, ambaye amekuja kueneza haki, kumnusuru aliyodhulumiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuja kuzuia mwanamke kudhalilishwa katika jahilia. Alikuwa akizikwa mwanamke akizaliwa, mwanamke ambaye kwamba alikuwa akinyimwa mirathi, mwanamke ambaye kwamba alikuwa hana haki hata ya kuzungumza. Mtume Muhammad akaja akamnusuru mwanamke kama huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akanusuru watoto ambao walikuwa wakidhulumiwa, wakinyanyaswa kwa sampuli tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kunusuru watumwa, slaves, ambao walikuwa wakinyanyaswa, hawapawi haki zao, hawakuwa na njaa, wakiteswa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawanusuru, akawatetea, bali akajalia katika ibada kubwa kujikurubisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuwawacha watumwa huru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika zama ilikuwa mnyonge aonewa na aliona nguvu, makabila yenye nguvu yakiwanyasa wale wanyonge, yakiwafanyia ghazawat, mauvamizi mara kwa mara. Mtume akaja akaeneza amani, akaeneza rahma na akaeneza uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja wakati wanyama wadharauliwa, wanyama wanyanyaswa, wanyama wabebeshwa mizigo ambayo si haki yao. Mtume akaja akawatetea haki za wanyama, akatetea mpaka haki za ardhi. Kupitia Qur'ani Mungu asema, ukitembea katika ardhi tembea kwa adabu, tembea kwa heshima. Aya tofauti tofauti, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wala tamshi fil ardi maraha. Almuhim, mtume amekuja ni mkombozi kwa ulimwengu, universe yote. Mtume huyu leo apigwa vita. Mtume wetu ambaye kwamba amekuja kukomboa umma wa Muhammad, bali al-khalaiq kulluhum, leo apigwa vita. Leo mtume atukanwa mara kwa mara. Tasikia leo ni France, juzi ni Denmark, kabla hapo ni Norwich, leo ni India. Akinyamaza huyu atukana huyu. Tukizungumza wanasema ni freedom of speech, huriyat at-ta'bir. Wanamtukana mtume wetu Muhammad sallam. Leo wewe ukitukana kiongozi yoyote katika nchi utafungwa. Leo wewe simama mtukane president kote, tukane matusi, uangalie utafungwa ama utaachwa utembee. Leo sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atukanwa, na kosa lake ni kuwa amekuja kueneza uadilifu, ni kuwa amekuja kumnusuru mwanamke. Maanake wamefanya vita aina tofauti. Baada ya kuwa mwanzo wakieneza kasumba Mtume Muhammad, Uislamu umekuja kwenye wanawake.
Uislamu umekuja kusisitiza utumwa, Uislamu umekuja kadha, umekuja kadha. Baada ya kuona hawana hujja, hawana dalili, hawana barahin, burhan, dalili kuonyesha kuwa madai yao ni ya kweli, wakaona hakuna namna isipokuwa ni kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi, siku chache zilizopita, wamtukana katika spokesman wa serikali wa chama cha uongozi katika India, wamtukana Mtume kwa kumuoa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha, ambao ukiangalia katika tarehe wakati huo tukizungumza ni miaka 1400 nyuma, si Arabuni peke yake, huko Europe, Amerika, Rome, wakiolewa wasichana duni ya miaka hayo. Ilikuwa ni ada wakati ule, na ilikuwa miili yao ikikubali, na ilikuwa majukumu ya mwanamke wakati ule ni nyumba. Ilikuwa mwanamke hakuna thakafa ya kupelekwa kusoma kadha na kadha na kadha. Wala si katika kueleza kwa nini Mtume alimuoa Aisha miaka yale ni marefu, khutba peke yake. Mtume katika sababu moja tu kumuoa Aisha akiwa mdogo ni kuwa katika nyumba ya Mtume, Mtume amekuja ni mwalimu kwetu, amekuja ana message kwetu kutufikishia. Na wakati wa mtu sana aspend nyumbani kwake. Mtume kuchukua mtoto wa kike ambaye kwamba umri wake ni mdogo, ili atakuwa mwerevu kuhifadhi, mwerevu kufahamu, mwerevu kuishi muda mrefu kuweza kufikisha ule ujumbe baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hikma zingine nyingi. Lakini katika hikma ni kuwa akili yake ilikuwa ni nzuri Aisha, hifadhi yake ni nzuri, na umri wake wakubali kuhifadhi mengi, kubaki pengine allowance ya miaka mingi kuliko leo angeoa mwanamke wale wengine waliokuwa miaka 40 na mengineo. Na madai moja moja kudai kuwa Mtume alikuwa apenda wasichana wadogo, katika Mtume alioa 11 ni wangapi walikuwa ni wadogo? Aisha peke yake alikuwa ni bikra peke yake. Ukiangalia Khadija radhiallahu anha, Ummu Salama, Sauda, wote hao ukiangalia ni wanawake 40 50s wengine. Kwa hivyo Mtume hakuja kuwa ni mtu ana raghba ya shahwa peke yake, kutimiza matamanio yake ya kimwili peke yake. Mtume alikuja ana goals. Zile goals zake vipi nitazifikisha nipate mtoto wa kike mdogo ambaye akili yake ni kali, ataweza kufikisha hii message kwa umma. Hayo ni mengine, lakini ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atukanwa na watu wao leo ndio wenye kupiga vita uadilifu kihakika wa mambo, japokuwa shiar zao, message zao leo wao ndio wazungumza uadilifu, freedom of speech, freedom of kadha, lakini kihakika wao ndio wachukua watu watumwa, wao ndio wanyanyasa nchi za kinyonge, wao ndio wanyanyasa kila dhulma katika ulimwengu huu. Lakini waliposhindwa kuacha dhulma zao na kumnasibishia Mtume dhulma, leo imekuwa silaha iliyobaki kwao ni kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni nini wajibu wangu mimi na wewe kama Muislamu baada ya mtu ametukanwa? Kabla ya kuzungumza wajibu wangu na wako, mtume huyu ambaye atukanwa na hawa wanaomtukana Mtume amewatetea wao. Mtume akisema kwenye hadithi ndefu sana, mwisho akaja akasema, man adha dhimmiyan fa ana hajijuhu yawm alqiyama, man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna. Nyingine akasema, man dhalama muahadan au intaqasa minhu au hamalahu fawqa taqatihi au kadha au kadha. Mwisho akasema fa ana hajijuhu yawm alqiyama. Mtume asema atakayemuudhi asokuwa Muislamu ambaye sisi na yeye kuna ahadi, na ndio ulimwengu leo ulivyo, nchi nyingi sisi na wao tuna ahadi ya amani. Ukiingia kwao na visa, manake wewe umekubalika kuingia hapa kufuata masharti yao na kanuni zao na usiudhi mtu. Mtume akasema ukimuudhi mtu kama huyu au ukimdhulumu au ukambebesha, manake zamani walikuwa wakifanya kazi katika serikali ya Kiislamu, ukambebesha kazi juu ya uwezo wake, basi siku ya Kiyama Mtume asema yeye atakuja ni hajij, yani atakuwa ni mtetezi wa yule asiyokuwa Muislamu dhidi yako, atakuwa ni lawyer kwa lugha ya leo. Mtume atasimama katika mahakama ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe fulani Muislamu, mwingine si Muislamu, umemdhulumu, Mtume atamtetea huyo asiyokuwa Muislamu dhidi yako. Sasa nyinyi, Mtume ambaye amekuja kuwatetea nyinyi, amekuja kuwakanya watu wake kuwatukana nyinyi, leo nyinyi mwatukania mtume wetu, amewafanya nini? Hamutaki kumwamini, msimwamini, lakum dinukum wala na dinana. Lakini sisi hakuna siku tumesimama tukatukana Mungu wenu, tukatukana dini yenu, tukatukana mnaoabudu nyinyi, kama ni ng'ombe, kama ni nyingine. Sisi tuabudu wetu sisi, Mungu ametukataza, wala tasubu alladhina Ametukataza tusiwatukane watu ambao kwamba wanaomba wanamwabudu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi asema lam ub'ath sababan wala shataman wala la'anan, sikutumilizwa mimi Muhammad kuwa ni mwenye kutukana watu, kuwa ni mwenye kutusi watu, kuwa ni mwenye kulaani watu. Siku katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake alipokea wafd, wageni wa Kiyahudi, wakaingia nyumbani kwake. Aisha yuko nyumbani pale. Alipoingia Yahudi wa kwanza akamwambia Mtume, assalamu alaikum. Assamu maanake mauti juu yako. Sayyidina Aisha akakasirika. Kawaida mke kuwa na ghera dhidi ya mume wake ndio umbile lake. Akataka kumtukana Mtume, akamtolea macho kumwambia tulia. Akaingia wa pili, assalamu alaikum, kumtukana tena Mtume. Mtume akaitikia wa alaikum. Aisha tena ataka kutukana kunini, Mtume akamzuia kwa ishara ya macho. Watatu akaingia vile vile, assalamu alaikum. Aisha akashindwa. Aisha akamtukana, ninyi wenu kadha, laana kadha kadha. Mtume sallam alipotoka wale, Mtume akamwambia ulikuwa huna haja kufanya vile. Aisha akamwambia mbona wao wakutukana? Akamwambia la, wewe umesikia mimi nasema nini? Mimi nawaitikia wa alaikum kila nilichosema, na mwenye bila mimi kutamka matamshi machafu katika kanwa langu. Kwa hivyo Muislamu hukutuma kutukana. Sisi mtume wetu ametukanya kutukana watu, ametutukana kutukana zama, wacha kutukana watu. Zama ametukana, la tasubu dahra. Mtume ametukana kutukana ardhi. Yani almuhim maneno machafu sisi lastu bilbadhi wala bilfahish bilqawl fil qawl. Mtume sasa mimi si mtu mwenye mdomo mchafu, mwenye mdomo wa kutukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola amemsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Mola atuambia waqulu linnasi husna. Mola wetu, Qur'ani yetu, hadithi zetu zatufundisha sisi kusema mazuri, kusema matamu, wahudu ila tayyibi min alqawli. Hii ndio manhaji yetu, manhaju salama. Mtume asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Katika hadithi nyingine asema almu'minu man aminahu an-nasu fi a'radihim wa amwalihim. Mu'min wa hakika ni yule ambaye kwamba watu watakuwa wamesalimika na yeye kutokana dini zao, heshima zao, ada zao. Kaif leo nyinyi sisi kwa kuwa tumekataa sisi kuwatukana, leo mwatukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kwamba Mungu asema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullah, wale wanaomuudhi Mungu na mtume wake Mola atawalaani. Mtume ambaye kwamba Mola atuambia la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'ai ba'dikum ba'dha, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Sisi tukatazwa kumwita Mtume Muhammad moja kwa moja, tuambia tumuite ya Rasulullah, ya Nabii Allah kwa heshima. Leo nyinyi mwamtukana mtume kama huyu ambaye amekuja kuwakomboa nyinyi, kuwatetea nyinyi, kuwatoa nyinyi minadh-dhulumati ila an-nur. Ametoa umma kutoka jahili katika ilmu, ametoa umma katika kuabudu masanamu na kuabudu vitu visioeleweka. Leo ametupeleka katika kumwabudu Mola la sharika lahu peke yake. Madha faala bikum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amewafanya nini mtume wetu? Hamutaki kumwamini. Hakuna la ikraha fi din, lakini msifike hadi alafu kesho fulani akifanya fujo, fulani wakifanya kadha, lawama itakuwa hapa. Hamuangalii chanzo na sababu ni nani amemtia pressure yule akafanya kile kitu. Hatusemi ni sawa mtu kuua ama kurepua, lakini na nyinyi zuieni sababu ya watu wetu ambao kwamba wana hamasa wasifanye mambo kama yale. Usilaumu kitu kwa mtoto, kwa nini wacheza na wewe wapiga ngoma ni wewe. Kwa hivyo wewe ikiwa wataka amani katika ulimwengu huu, zuia wanaozungumza katika serikali yako, wanaozungumza kwa majina ya serikali, wawe na heshima ya dini tofauti, kwa sio Uislamu peke yake. Uheshimu Kristo, uheshimu Islamu, uheshimu Yahudi, na sisi tuheshimu Hindus na zote zingine, ihtiram, lakini isifike hadi ya kutukanana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, aya na hadithi zenye kueleza kutomtukana na ubaya wake ni nyingi, lakini nataka kuja katika wajibu wangu mimi na wewe katika mtume kutukanwa. Kwanza, anamtukana amtukane, aseme anavyosema, lakini mtume wetu la yazdadu illa izza wala yazdadu illa sharafa wala yazdadu illa qurbatan min Allah subhanahu wa ta'ala. Mtukane, useme utakavyosema, lakini mtume wetu kila ukimtukana wewe azidi daraja kwa Mungu subhanahu wa ta'ala.
Kila ukimtukana wewe wazidi kumtangaza kwa taarifa yako kama hujui. Kabla masiku walipotukana ule wa France, watu waliosilimu kwa sababu ya matusi yake ni wingi, kwa sababu washatukana watu wazungumza pengine hashtag Facebook, Twitter, yani Muhammad atukana sallam, watu watakujua huu Muhammad ni nani. Wewe umekuwa sababu ya watu kumjua Muhammad, na kwa sababu wewe ukifikiri wamtukana, kumbe ndio umemintroduce kwa watu, kwa sababu si watu wote wajinga wataona watukana na yeye atukane. Kuna watu watakwenda library, hebu nipatie kitabu kuhusu Muhammad, asome aone Muhammad vipi amekaa na wanyama, vipi amekaa na watumwa, vipi amekaa na maadui, vipi amekaa na familia yake. Huyu mtu atasilimu. Kwa hivyo ikiwa ile ya France walisilimu wengi, na hiyo tasilimu a'zam wa akbar. Mtume atuambia la yablughanna hadha ad-din ma balagha al-layl wan-nahar bidhulli dhalil au bi'izzi aziz. Ama katika riwaya yasema ma min baiti hajarin wala madarin wala wabarin illa la yadkhulanna hadha ad-din fihi. Hakuna, kwa riwaya tofauti hadithi kwa maana yake, hakuna nyumba katika ardhi hii isipokuwa itaingia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, uikubali uikatae. Ma balagha al-layl wan-nahar, ardhi yote hii mashriq na maghrib, kokote kunapoingia day and night, basi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah itafika. Leo huyu aliotukana juzi na kabla ya juzi, yeye mwenyewe bila kutaja majina yao hawastahili hata kuja msikitini. Hawa watakuja kuona katika nyumba zao ikisimama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa ma dhalika ala Allah biaziz. Tunasema bidhulli dhalil au bi'izzi aziz, kwa udhalilifu. Yani waweza kwa wewe ujiona wamtukana kama tulivyosema, kumbe wamtangaza. Wala tumaanishi uone umtukane mtume ndio watu wasilimu, lakini yeye akifanya itarudi kwa side effect yake. Yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kwa hivyo kwanza tufahamu kuwa watukane, lakini mtume wetu hapungui chochote. Yuriduna yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Wataka kuzima mwangaza wa mtume SAW sallam, wataka kuzima message yake. Lakini leo nenda kaangalie statistics, kafanya research, wanaosilimu leo Europe na Amerika na huko ni wangapi? Kila siku wasilimu zaidi huko kwetu sisi. Wengine wanaogopa baada ya miaka 5 10 itakuwa majority ni Waislamu. Ndio Mtume ashawaambia la yablughanna hadha ad-din ma balagha al-laylu wan-nahar. Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mtume Mola, wewe kwanza ujue ukimtukana Mtume Muhammad ama yoyote, kwanza wamtukana Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliwachagua ni Mungu. Mungu asema Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas. Mungu ndio mwenye kuchagua, ndio mwenye kuteua. Wewe wa Mungu hujui kuchagua. Wewe ulitukana hustahiki kuwa hata kiatu, wacha kiatu, hata nyayo ya kiatu cha mmoja katika mitume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chunga heshima yako, fanya adabu yako. Sisi hatutukani watu, lakini sisi wajibu wetu sasa ni kumtangaza zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, wajibu wa kwanza ni ukasirike. Ukasirika ina maana upige mtu. Kwanza onyesha mimi kutoridhika, kichi kimefanya mimi sijaridhika. Leo ungekuwa umetukana ni babako ungebaki wewe? Leo ungekuwa umetukana ni mamako ungeketi wewe? Ametukana ni kabila lako wewe? Wacha. Leo kuna watu wao wanachama, sasa hii kampeni zaendelea, wewe ingia Facebook, fulani amemtukana mtu, yeye anafanya kampeni, uangalie matusi na kila, mpaka wengine tayari kwenda katika makampeni kupigana kwa sababu ya kiongozi wa siasa. Leo Mtume ambaye asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in wa nafsihi allati baina jambihi. Mtume ambaye asema, wala asema an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mola atuambia Mtume Muhammad ni haki sisi kumtetea kuliko nafsi zetu, kuliko kila kitu chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mola atuambia katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Mola asema atakayempiga vita wali, mimi nimemtangazia vita. Kuna wali zaidi ya Mtume? Tuambieni kama munaye nyinyi wali zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola asema ukiudhi wali umetangaza vita na Mungu, kaifu ukimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo tuweni makini. Mtume ambaye asema man radda irda akhihi, yoyote ambaye kwamba atakuwa mahali Ndugu yake hayuko atukanwa ama asema kwa vibaya, akamtetea asitukanwe, Mola asema na Mungu naye atamwepusha na moto wa Jahannam, ataurudisha ule moto usimpate yeye. Huyu ni mtu wa kawaida wamtetea. Kaifu ukimtetea Rasulullah, khairu khalqillahi, ashrafu khalqillahi, akramu khalqillahi, vipi utapata thawabu gani kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo wajibu wa kwanza ni sisi kukasirika, kuonyesha kutoridhika, kisha kumtetea kila mmoja kwa hadhi yake. Mwenye kuandika ni katika vitabu, katika social media, mwenye kuzungumza katika mawaidha, katika klasi skuli, katika madrasa, kila mahali zungumza, ueleze mazuri. Wao wazungumza mabaya, wewe zungumza mazuri. Wewe zungumza upole wake Mtume Muhammad sallam, zungumza ukarimu wake, zungumza ushujaa wake, zungumza rehma yake, zungumza tawadhu yake, humbleness yake. Usitukane kwa kutukana. Kwa mfano tu leo mtu atukana Qur'ani, wewe ukaenda ukashare, huyu atukana Qur'ani, wewe wazidi kuisambaza Qur'ani kutukanwa. Wewe chukua ueleze uzuri wa Qur'ani, do the opposite. Ye asukuma, wewe vuta watu katika Uislamu. Hivi ndio utakuwa wanusuru Uislamu. Kwa hivyo wajibu wa kwanza ni sisi kuzidi kueneza shamail na khasail na dalail na awsaf na fadhail za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja kwa nafsi yake na maisha yake ajiangalie, mimi ninachokifanya namtetea mtume ama namtukana mtume, namtangaza mtume watu wampende ama namtukanisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe mwenyewe katika matendo yako wamtukanisha mtume na yule akimtukana, sababu ni wewe, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuacha mafunzo yako ya Mtume Muhammad sallam. Leo watokee watu katika Uislamu watangaze mafunzo ya mwanamke kuvaa mavazi ya kiume, mwanamume kuvaa mavazi ya kike, tena katika mujtamaa wa Kiislamu, tena wakisapotiwa, wakiitwa kufanya advertisement katika duka la Muislamu na la Muislamu, na ukijaribu kuzungumza waambiwa ni haki yake, you are act tu, you are act tu. Nini ku act tu? Umekushindwa kufanya acting isipokuwa kujifanisha na mwanamke. Wewe ndo wa kwanza kumtukana Mtume sallam kabla kumtukana yule mtukana kule. Kwa hivyo jiangalie wewe katika tabia zako na menendo yako. Mtume atuambia katika hadithi za mwisho wa zama, hadithi ndefu, mwisho akaja kusema kaifa bikum idha amartum bilmunkari wa nahaytum anil ma'rufi, mutakuwa katika hali gani ikiwa nyinyi mko katika wakati ta'muruna bilmunkari wa tanhauna 'anil ma'rufi. Sisi tumeamrishwa katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tumesifiwa kuwa ni khairu umma, kuwa sisi tuamrisha mema na kutakataza maovu. Mtume akaja akasema zitakuja zama ta'muruna bil munkari wa tanhauna 'anil ma'rufi, zitakuja zama nyinyi muamrisha maovu na mwakatazana mema. Wakasema awayakun dhalika fina? Akamwambia yakun bal ashaddu min dhalika, itakuwa. Sahaba ambaye Mtume, yatakuja mambo hayo watu kuamrishana maovu kukatazana mema. Mtume akamwambia yatakuwa, na bali yatakuwa makubwa kuliko hayo. Ni yapi ya Rasulullah makubwa kuliko hayo? Akamwambia idha raaitumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara. Mwanzo ilikuwa tuamrisha maovu na tukataza mema, sasa imepanda level. Wajua waweza kuamrisha mtu uovu huku wajua ni uovu. Mwambia mtu vuta bangi, post kadhaa, wewe wajua ni, lakini wamamrisha huku wajua kuwa ni ovu. Na wakataza mtu jema, usiswali, usifunge, usitoe sadaka, huku wajua wakataza kitu jema. Lakini uovu zaidi ni wewe ufanye kitu ukakiona kile kibaya sasa kimekuwa ni kizuri. Na ndio hii inaitwa katika mustalah ya mashaikh zetu wanasema shar'anatul fuhsh, wafanya uovu kisha wavalisha mavazi ya sheria. Watukana watu kisha wasingizia dini imekuamrisha kutukana. Wavaa mavazi wasema dini imeamrisha hakuna kulazimishana. Yani wa legalize the illegal thing you are doing. Kile kitu kiovu wakifanya wakipatia mavazi ya sheria, mpaka itafika wakati Mtume anasema tarauna almunkara ma'rufan wal ma'rufa munkara. Lile ovu utaona ndio sawa, ndio uzuri, na lile zuri utaona ndio ubaya. Hasa kwa wakati huo leo watu wamesema wavaa mavazi ya kike, apake lipstick, ajipost katika video akicheza na atumia jina, hata sina haja kutaja jina maana yake si mtu akaenda kusearch akampa na views zingine.
Lakini jina katika majina ambayo kwamba katika Uislamu ni azzul asma kwetu sisi, lakini afanya jina hili ambalo kwamba kwetu tumekiwa ni role model katika Uislamu, leo adhalilisha jina kama hili kulifanya jina la kutangaza mtu kuwa ni, hata maneno mengine hayatamki hapa. Lakini haya yote yaja kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kuanza kutangaza sera na tabia na akhlaq za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu sisi, pamoja na kukasirika wa nje wanaomtukana, hawa wetu wanaomtukana mtume wetu kwa tabia zao na mavazi yao tusiwaunge. Haram wewe kumwita mtu kama wewe kukufanyia biashara, kukutangazia biashara yako. Haram wewe kushare video yake. Haram wewe kusambaza maneno yake. Kwa hivyo jichunge. Ukishiriki katika kheri una ujira ule kheri, na ukishiriki katika ovu una ujira katika ule ovu, madhambi yake utapata. Addalu ala alkhairi kafa'ilihi wa mafhumuhu addalu ala sharri kafa'ilihi. Tunasema mwenye kufanya jema, mwenye kuelekeza mtu katika kufanya jema ni kama aliofanya, atapata thawabu, na mwenye kuelekeza mtu ama kusaidia mtu kufanya baya ni kama yeye pia amefanya. Ndio Mtume akatukataza kutangaza riba ama pombe. Wewe akalani mwenye kunwa, mwenye kuuza, mwenye kutangaza, si pombe peke yake, dhambi yoyote mwenye kufanya, mwenye kukampeni ile dhambi, mwenye kutangaza, mwenye kusupport hata kwa moyo wake, huwezi kumkanya, basi angalau ichukie katika nafsi yako. Nasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa bilqalbi, angalau kwa moyo. Leo wewe ona munkar, ona mwacha afanye, si kila mtu atafuta pesa, yani waridhika na kile kichafu kinachofanyika. Kwa hivyo hizi ni ahadith alamatu saa. Kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufan wa raaitumul ma'rufa munkara. Ikhwata al-iman, tumesema wajibu wetu kwanza ukasirike, uonyeshe kutoridhika. Wajibu wa pili ni wewe kutangaza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uweke darsa ya kumweleza Mtume. Una Facebook, una social media yote, mtangaze Mtume. Leo sisi kampeni tunazofanya twatoa kila bidii yetu, nguvu zetu kutangaza watu fulani, mpaka wengine mpaka msikitini na fulana za wanasiasa, pengine hata picha ambapo kwamba ya mtu si Muislamu ama ni mwanamke hata hakuvaa hijab, waingia nao msikitini, wamfanya kampeni ndani ya msikiti wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuweni na bidii katika kutangaza sera zake. Wallahi, lau sisi tutatangaza sera za Mtume zinavyostahili kutangazwa, hatutudhuru mwenye kutukana atukane, atachoka yeye, lakini watu wanaathirika na vitendo. Wakati wa Mtume SAW sallam walikuja mmoja katika, kabla ya kusilimu, aliingia Makka, akaambiwa na watu, fikiri ni Khabbab ama nani, aliambiwa na watu, usimsikize Muhammad, tia pamba katika masikio yako. Ukiingia hapa Makka, Muhammad aweza kukuaffect na maneno yake, kwa hivyo vaa pamba. Akavaa pamba, kisha akakaa, kisha akasema mimi sina akili yangu, mimi Mwarabu, na akili, nasoma, yani katika sada, katika watu wenye vyeo, kwani sijui uovu na ubaya, wacha nimsikize, ikiwa ni mazuri nitayafuata, ikiwa ni mabaya nitamwachia mwenyewe. Akatoa zile pamba, akamsikiza Muhammad sallam, na akaona kuwa ni ujumbe wa sawa. Wengine wakamtukana kina Abu Jahl, Saidna Hamza akasimama mbele yake, Saidna Umar alisimama mbele waliomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika. Isitoshe, mmoja katika masahaba nafikiri ni Khabbab pia ama Khubayb, alishikwa na Abu Sufyan akawekwa katika hali ya adhabu, yuadhibiwa, yuateswa, akaambiwa atuhibbu, wewe uwe nyumbani kwako, baina ahlika wa waladika, uko nyumbani kwako na familia yako na mke wako na watoto wako umekaa, na Muhammad yuko katika mahali pako hapa leo. Maanake huyu Muhammad amekutosa kwa maana hiyo, yeye yuko nyumbani kwake, wewe uko hapa waadhibiwa. Je, watamani wewe uwe kwako, Muhammad awe hapa? Sasa Khabbab akamwambia principle, akamwambia mimi si radhi, mimi ni wa nyumbani kwangu nimekaa, wata adhabu hii, na Muhammad yasibuhu shauka, kijimiba kidogo champata Mtume Muhammad sallam, siridhiki na mimi niko nyumbani, kaifa hiyo adhabu unaonipatia mimi hii? Tujiulize mimi na wewe, mwisho namaliza maneno yangu. Huyu ameona uzito kumpelekea Mtume kijimiba kidogo pengine cha nyasi katika miti. Mimi na leo ni miba mingapi tumdunga Mtume sallam leo? Wacha miba, ni mishale mingapi tumdunga nayo Mtume sallam? Wacha mishale, ni mikuki mingapi leo tumdunga nayo Mtume Kwa tunaoyafanya katika social media, katika majumba yetu, katika masoko yetu, kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba aliona uzito mwiba mdogo. Sisi leo tumtupia miba na mishale na mikuki, bali na risasi tumtupia, lakini Mtume hafi. Fa innaka bi'ayunina, na ikiwa yeye hafi na risala yake haifi, itaenea kila mahali, utake usitake. Wala usione wewe ukimsaidia kumweneza Mtume kuwa amefanyia favor. Mtume atanusurika. In tansurullaha yansurkum. Ama kwa aya nyingine nasema yubadil yati biqaumin ghayrakum, ikiwa hamutokuwa. Kwa mafuhumu ya aya, Mungu ataleta umma badali mwingine ambao kwamba watamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yastabdil qauman ghayrakum, Mungu subhanahu wa ta'ala atabadilisha, ataleta watu wengine, Mtume atanusuriwa. Kazi ni wewe ndio utapata pleasure, utapata ona, utapata fakhri ya kuingia katika junud wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutengeza message yake, kutangaza sifa zake. Kwa hivyo usione mimi kipost kitu namfanyia favor Mtume, wajipa wewe nafasi katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaposambaza message yake usisambaze matusi. Leo jiulize wewe, katika wiki nzima umepost nini kuhusu Mtume sallam? Mtu atapost biashara yake, atapost vitu vyake, atapost siasa. Umetangaza nini katika moja katika tabia za Mtume Muhammad sallam? Leo kuna watu tuishi nao watakuja kutushtaki mbele ya Mtume kuwa sisi tumeishi nao na wao si Waislamu, sisi hatukuwaonyesha tabia za Mtume. Imagine waja mbele ya Mtume, Mtume amekuja na mtu mwingine sema fulani jirani yangu alikuwa nikifanya kwake kazi, ilikuwa nikiishi naye pamoja msikiti, mimi naye jirani, lakini hakuniambia kuhusu wewe, ama sikuona kwake yeye tabia ya kutangaza wewe. Utamjibu nini Mtume Muhammad sallam? Namalizia maneno yangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanallahu ilaykum.